Labda kwanza nianze kwa kuwashukuru sana taasisi ya Benjamin Mkapa, benki ya NBC, lakini zaidi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa investment kubwa iliyofanyika katika mkoa wa Morogoro kwa upande wa afya, nadhani kwa nchi nzima. Lakini shukuru Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mkoa wa Morogoro ni mmoja wa mikoa iliyonufaika na ufadhili wa mafunzo ya ukunga unaofadhiliwa na NBC kwa kupitia Benjamin Mkapa. Kimsingi mafunzo haya yanaenda kujengea watumishi hasa katika maeneo ambapo uzazi unatokea, kwa maana sehemu za kujifungulia, na ujuzi wanaopata unaenda kupunguza na kukabiliana na vyanzo vikuu vya vifo vya kina mama na watoto katika kipindi hiki. Kwa mkoa wa Morogoro tumepata ufadhili wa wanafunzi 50 ambao wote ni wakunga, na eneo hili ni muhimu kwa sababu kwa mkoa wetu ni moja ya mikoa ambayo ina uzazi hai mwingi, na kwa robo moja tuna takriban wakina mama au uzazi hai 25,000, na ugawaji wake ni unatofautiana kati ya halmashauri na halmashauri na pia vituo kwa vituo, na mgao pia wa watumishi umezingatia hiyo kwa maana ya kwamba wanatoka katika vituo gani, na tunaamini kwamba kwa kumwezesha mkunga ataenda pia kusaidia kuwezesha ujuzi kwa wenzake, lakini kutatua changamoto kubwa zinazochangia vifo kwa kina mama na watoto wachanga.
Leo tuko hapa kama alivyosema Dr. Ellen kwenda kwenye stage ya mwisho sasa ya kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa shahada hii ya ukunga. Benki ya NBC kupitia sera yake ya msaada kwa jamii kila mwaka inatenga sehemu ya faida yake ili kuweza kusaidia jamii na maeneo mengi ikiwemo afya, mazingira, elimu. So eneo la afya ni eneo ambalo sisi tumechukia kipaumbele kubwa sana, hasa afya ya mama mtoto. Kila mwaka benki ya NBC inafanya mbio maalum zinaitwa NBC Dodoma Marathon ambazo tunakusanya pesa kwa ajili ya kusaidia afya ya mama na mtoto. Kwa miaka 4 tumekuwa tukipeleka pesa katika kusaidia kansa ya shingo ya kizazi kwa wanawake, ya cervical cancer, na tumetoa msaada mkubwa, zaidi ya kina mama 20,000 wamekuwa screened na wengine kutibiwa na wengine zaidi ya 100 wamepona kabisa. Kwa hiyo benki iliona kwamba zaidi ya kuwekeza kwenye sehemu moja, sasa tumeamua kuwekeza katika sehemu ya afya. Kama ulivyosema watangulizi, ni kwamba vifo vya mama na mtoto vimezidi kuwa tatizo kubwa kwa taifa letu. Serikali imefanya makubwa sana, lakini ni lazima sisi wadau wengine as a corporate citizen tuweze kuchangia. Kwa hiyo benki imeamua kuungana na wenzetu wa Benjamin Mkapa ambao ni wataalam katika eneo hili kuweza sasa kusaidia kutoa mchango wake. Tumeanza na hizi scholarship 100, lakini tunaamini tuna safari ndefu kwa pamoja na hawa, kila mmoja anaenda kuokoa maisha ya Tanzania. Kwa tunaweza tukaangalia in the next 10, 20 years msaada wetu kwa taifa unaweza kuwa ni mkubwa ambao kila mtu anaweza kuona.
Leo hii tuko hapa taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation, tuko pamoja na wadau wetu wa NBC Bank pamoja na uongozi wa mkoa wa Morogoro ukiongozwa na mganga mkuu wa mkoa. Tumekuja ku formalize uanzishwaji wa huu mradi wa Mkapa Fellowship Scholarship Program ambayo unafadhiliwa na NBC. Na mradi huu kama mtakumbuka, tulisaini mkataba mwezi Juni kati ya taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation na NBC Bank kwa ajili ya kusupport au kutoa ufadhili wa masomo ya diploma ya uuguzi ukunga. Na masomo haya yanatolewa kwa wale wauguzi ambao tayari wameshaajiriwa kwenye vituo vya tiba na serikali. Kwa hiyo wamechambuliwa, wamepitia uchambuzi, wameonekana wanafaa na wanataka kujiendeleza stadi zao za kutoa huduma za ukunga. Kwa hiyo mkoa ndio ulifanya ule utaratibu wote wa kutambua hao na kuweza kupitia kuangaliwa kama wanakidhi vile vigezo vya kuendelea kusoma, na sisi kama Mkapa Foundation ndio tumefacilitate hilo kwa kufadhili ambao tumepewa na NBC Bank. Huu ni program ambayo inalenga kuwafikia wauguzi 100 ambao 50 watatoka Morogoro na wengine watatoka Mwanza. Kwa hiyo tumeanza sasa kwa mkoa wa Morogoro, na hawa wauguzi tayari wameshaanza masomo yao tokea tarehe 16 Oktoba. Leo walikuwa na saini sasa mikataba pamoja na sisi, na vile vile na sisi taasisi tuna saini mkataba na mkoa, kwa sababu mkoa ndio utakuwa wanawaangalia utendaji wao Na vile vile kuhakikisha kwamba wanatoka na matokeo mazuri ya kimasomo. Na pia tumesaini mkataba na chuo ambao ndio hapo wanapopatia masomo. Hichi ni chuo cha serikali, chuo cha afya cha serikali kwa mkoa wa Morogoro, ambapo ndio wanapopatia hapa masomo. Tuliona ni vema kwanza tuwasaidie hawa ambao wako tayari kwenye ajira, kwa sababu bado wanakosa study skills zile ambazo zinatakiwa kumwokoa mama wakati anajifungua au mtoto, kumwokoa maisha ya mtoto. Kwa hiyo ndio maana tumeenda kwenye in service scholarship tunaita. Yaani mtu ambaye tayari ameshaajiriwa tunaimarisha zaidi stadi zake ili aweze kupata ngazi ya diploma, aweze kufanya hizo huduma kwa ustadi zaidi. Hii program kwa fedha ambazo tumezipata kwa ufadhili wa NBC kutoka NBC, sisi tunachangia kwenye ada ya mwanafunzi, tunachangia pia kwenye mafunzo ya vitendo ambao wanaenda kwenye field, na pia tunachangia kwenye mitihani ya leseni ambayo wanatakiwa wawe na leseni ya kupractice. Hilo pia sisi tunachangia. Eneo ambalo serikali au mwajiri wake anachangia ni kwenye malazi, yani sehemu ya kulala, chakula, na pia wanachangia kwenye medical health insurance, yani bima ya afya. Ni kozi ya miezi 12. Mwaka mmoja hawa, lakini tutafanya tena 50 wa mkoa wa Mwanza. Lakini tunaamini wafadhili wetu, na sio wao tu, hata wengine sekta binafsi, wakiona kitu kina matokeo mazuri wanaweza kutaka kuongeza zaidi support hiyo ya kuongeza idadi ya wanaotakiwa kuongeza hizo skills za NED Midwifery.
Ni muuguzi mkunga, lakini pia ni mnufaika wa mradi huu wa ambao unasimamiwa na Mkapa Foundation chini ya NBC. Sisi kama wauguzi, mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili, lakini pia tumeona wadau wetu ni jinsi gani wanaona changamoto katika vituo vyetu vya kutolea huduma na hasa kuweza kuhakikisha mama na watoto wanapata huduma stahiki. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wauguzi tumeupokea kwa mikono miwili na tumekuja kupata haya mafunzo, na tunawaahidi hatutoweza kuangusha, tutaweza kwenda kutekeleza kile kitu ambacho tunakipata hapa katika mafunzo ili kwenda kuweza kuokoa janga zima la kupunguza vifo vya mama na watoto kule katika vituo vya kutolea huduma. Awali kwa kawaida, kwa mfano kama sisi wauguzi wengi wao tulikuwa tulisoma kuhusiana na masuala ya normal labor, lakini sasa hivi tunakuja ku advance, tunakuja kusoma na abnormal labor. Kwa ina maana mwanzo tulikuwa tunadili na zile labor ambazo ni za kawaida, lakini sasa hivi tunaenda kudili na zile labor ambazo ni nini? Abnormal. Ndo kama hivyo tunavyosema kwamba watoto wanakuwa wanazaliwa wanashindwa kupumua, au mama au mtoto anakuwa anapata vikwazo vingi wakati wa kufanyaje, wa kujifungua. Kwa sasa hivi tumebezi sana katika upande huu wa kujifundisha hizo abnormal labor.
Kipekee sana naomba niwashukuru sana wafadhili wetu kwa kutufanikisha sisi kuwepo hapa. Tunapata mafunzo na yatatusaidia kwenda kupunguza vifo vya mama na watoto tukiwa huko makazini kwetu. Before tulikuwa tunapata shida kidogo kwa sababu unafanya kazi kwenye mazingira magumu, unakutana na condition ambazo huna ujuzi nazo. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuwa tumepata ujuzi, itaenda kutusaidia sisi kutoa huduma za viwango kulikoni kufanya kazi kwa mazoea. Sasa tutafanya kazi kwa kutumia taaluma inavyosema. Kwa hiyo tutegemee vifo vya mama na watoto vipungue sana, lakini tunaomba wadau wetu waendelee kufacilitate zaidi, na kwa watu wengine tuwe na wataalamu wengi zaidi, kwa sababu tuna vituo vingi vya kutolea huduma na bado tunahitaji wataalamu wengi zaidi.
Kitu ambacho tumefaidika zaidi haswa haswa katika haya mafunzo au tunaenda kufaidika ni namna ambavyo tulivyokuwa tunatoa huduma. Sawa. Mfano mzuri, una kipindi kabla hatuja gain haya mafunzo, unakutana na hali ambazo si za kawaida. Unakutana na zile, ametangulia mwenzetu kutuambia abnormal labor. Muuguzi unakutana na janga, mama anamwaga damu kwa wingi baada ya kujifungua. Lakini haswa haswa tulikuwa tunashindwa kupata zile kutoa skills, kujaribu kutatua zile changamoto. Unaona, lakini kwa sasa hivi tumegain, tunaweza kwamba tunaweza kutatua uwezo, tumewekewa ule uwezo, tumejengewa uwezo na nia ya kutatua hizi changamoto. Kwa hiyo nafikiri tutokapo hapa tutakuwa more competent na tutaweza kuzishinda aina tofauti tofauti ya dharura ambazo zinatokea haswa haswa kwa mama na mtoto baada ya kujifungua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.